Samuel Karanja ambaye ni mtoto wa saba katika familia ya watoto wanane amejipa jukumu la kukarabati barabara ya umma inayounganisha kijiji la Ngarariga na barabara ya lami inayoendelea kujengwa sehemu hiyo. Kulingana na Karanja, aliamua kurahisisha kuwepo kwa barabara katika kijiji hicho baada ya wanakijiji kusaidia familia yake na kuwalipia dada zake karo za shule.
Kuwa nikitengeneza hii barabara nikajitolea sababu ya wale walikuja kufanya harambee kwetu, kuwarudishia shukrani sababu ya uzuri walio nayo kujitolea kuja harambee ya twin sisters zangu wakienda shule. Na tulikuwa tumekosa pesa ya kupeleka shule. Na sasa watu walijitolea, na mimi nikasema wakiendelea kusoma huko, na mimi nitengeneze barabara kurudisha shukrani.
Hatua hiyo imepokelewa vyema na wakazi wa eneo hilo, huku wakitaka serikali kuu na ile ya kaunti kuingilia kati na kumsaidia Karanja katika harakati za kupata ajira, kwani yeye ni kielelezo bora.
Kaona watu walimsaidia wa kijiji ya harambee ya mtoto yake au sister yake ya kwenda shule, kana ile kitu anaweza saidia watu wa kutengeneza barabara, kwa sababu hii barabara inasaidia watu wa sana sana.
County government ikuje tutengenezee hii barabara, naye Sami apewe kazi, sababu ni kijana amejitolea sana.
Hata hivyo, Karanja anaomba serikali kuwajibika na kuboresha barabara za mashinani, huku akiagiza serikali kuwahusisha vijana kama njia moja ya kutoa nafasi za ajira kwa wengi.
Ningeomba serikali iangalie hii mambo na barabara, sababu barabara zimekuwa ni mbaya kabisa, na wachukue vijana, ndio hata vijana waache kukaa hivyo wapate kazi.
Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Mohamed Ali.